Ndugu wasikilizaji na wafuatiliaji wa chaneli hii, ambayo chaneli hii siku zote yenyewe inajihusisha na masuala mazima ya elimu ya lishe kwa watu wote. Lakini kwa siku ya leo nimekuja rasmi kwa ajili ya kuelimisha ndugu msikilizaji wa kipindi hiki juu ya namna ya kuandaa lishe sahihi kwa ajili ya mwanao, tunaita lishe bora. Watu wengi wamekuwa wakichanganya au kutoelewa nini maana halisi ya neno lishe. Sasa mimi kama mtaalamu wako wa lishe nimekuja rasmi kukupa maana sahihi ya neno lishe. Naamini kabisa ukielewa lishe ni nini, basi utajua namna gani ya kuandaa lishe sahihi kwa ajili ya mwanao. Maana sahihi ya lishe tunasema ni matokeo tu. Lishe ni matokeo. Matokeo ya aina gani? Ni matokeo baada ya chakula kuliwa, ukameza. Sasa unapokula unakitafuna, maana yake unakisaga. Lakini unapokisaga hapa mdomoni tunasema tuna enzymes ambazo zinaanza kudigest kile chakula chetu kwa ajili ya kupata virutubisho muhimu kwa ajili ya mwili. Kinapoingia tumboni vile vile inakutana na enzyme mbalimbali, lakini mwisho wa siku baada ya kuwa kumeng'enywa tunatarajia kupata virutubisho muhimu kutoka kwenye chakula ulichokula ili kiweze kufyonzwa kuingia kwenye damu na kuweza kutumika kwa kazi mbalimbali za mwili. Sasa unapoandaa lishe tunasema ni muhimu sana ukaandaa lishe bora na sio lishe tu, kwa sababu lishe imegawanyika. Tuna lishe bora ambayo ni lishe ambayo mwili ipo kwa kiwango sahihi cha mwili unapokuwa unahitaji. Lakini tuna lishe nyingine tunaita lishe hafifu. Hii ni lishe ambayo inakuwa na upungufu wa baadhi ya virutubishi muhimu kwa ajili ya mwili, matumizi ya mwili. Lakini tuna mwisho tuna lishe iliyokithiri. Sasa unaandaa lishe kwa pasipo kufuata vipimo sahihi. Kwa unajikuta mtu anapata chakula ndio, lakini kama ni carbohydrate au tunasema wanga wa Kiswahili inaingia mwilini inakuwa ni nyingi sana mwisho wa siku, kwa sababu mwisho wa siku wanga inaenda kutengeneza sukari, na mwili kama hauhitaji sukari basi utaibadilisha sukari yako na kuwa mafuta. Kwa sababu ikishakuwa kwenye mafuta itaenda kuwa kutunzwa sehemu tofauti tofauti za mwili. Kwa wanaume unakuta hasa inakimbilia kwenye tumbo, kwa kina mama inaenda matakoni. Basi mwisho wa siku mtu anakuwa na uzito uliopitiliza au unene uliopitiliza. Tunasema hayo ni madhara ambayo tunaita obesity. Sasa kwa maana hiyo, baada ya kueleza kwa ufupi sana maana ya neno lishe na aina gani ya lishe ambayo wewe unapaswa uandae kwa ajili ya mwanao. Sasa unapoandaa lishe, kwanza hakikisha lishe yako itahusisha makundi muhimu matano. Kundi la kwanza tunaita carbohydrate. Kwa hiyo lishe lazima iwe na kiwango sahihi cha carbohydrate. Lakini kundi la pili lazima kuwe na protini. Kwa lishe yako hakikisha inakuwa na mchanganyiko wa vyakula ambavyo vinasababisha kuwepo kwa protini. Na ya tatu tunasema mafuta au wazungu wanasema fats or lipids. Basi hakikisha chakula chako kinakuwa na mchanganyiko wa mafuta, kwa sababu mafuta ni muhimu sana kwa ajili ya ufyonzaji wa baadhi ya vitamini kwenye mwili wa mtoto au binadamu yeyote. Kitu kingine ambacho ni cha nne tumesema ni lazima kuwe na madini, na cha tano kuwepo na vitamini, kwa sababu vyote hivi vitasaidia kuulinda mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Hasa unapoandaa kwa ajili ya mwanao, hakikisha vitu hivi vipo ili viweze kumlinda dhidi ya maradhi mbalimbali, kwa sababu ndio inaenda kuweka strong ya immunity yake kwenye mwili wake. Kwa hiyo ni vizuri sana vikiwepo vitu vyote hivi. Sasa mwisho, baada ya kueleza makundi yote haya matano, sasa tutaona, nataka nikupe formula ambayo utaitumia kuandaa lishe kwa ajili ya mwanao, na yote itakuwepo humu ndani ambavyo nimeshatoka kuvieleza. Andaa mahindi, uwe na mahindi lishe, hakikisha unakuwa na mahindi lishe na sio mahindi tu ya kawaida. Basi mahindi lishe unaweza ukaandaa kwa asilimia, ukazingatia asilimia 45, asilimia 45. Tunaposema asilimia, tuna maana tuna compare au tunalinganisha na kiwango cha unga unachotaka kuandaa.
Zidisha tu pale 45. Kama unataka kilo 10 basi utafanya 45 chini ya 100 utazidisha mara 10, utajua ni kilo ngapi ya mahindi unatakiwa uandae. Na ukiona kwenye kilo inakusumbua, basi unaweza ukabadilisha kilogramu kwenda kwenye gramu. Kwa sababu tunasema kilo moja ni sawa na gramu 1000. Kilo moja ni sawa na gramu 1000. Kwa hiyo kama ni kilo 10, maana una gramu 10,000. Kwa utachukua 45 chini ya 100 utazidisha mara 10,000, utajua ni gramu ngapi pale. Kwa hiyo utapima tu kwenye mzani wako vizuri, utapata kiwango sahihi cha mahindi ambacho unataka uandae. Lakini kingine unaweza ukachukua mchele. Mchele na kushauri kitaalamu, chukua asilimia 15. Kama umechukua mahindi asilimia 45, basi chukua mchele asilimia 15. Ukichukua asilimia 15 yenyewe mfumo ni ule ule, 15 chini ya 100 unazidisha mara 10,000 au mara kilo 10, utapata pale ni kilo ngapi au ni gramu ngapi ambazo unatakiwa uziandae kwenye mchanganyiko wako. Lakini cha tatu, unaweza ukachukua ulezi. Ulezi na kushauri sana usiweke mwingi, kwa sababu ulezi una tabia ya kufunga choo cha mtoto. Kwa hiyo chukua kiwango kidogo tu, na hapa nakushauri kama mtaalamu uchukue asilimia 10. Andaa mchele ni ulezi asilimia 10 tu, na yenyewe utafanya asilimia 10 ama na 10 chini ya 100, utazidisha mara kiwango cha unga ambacho unataka kuandaa. Kwa hiyo mwisho utachukua soya. Ukichukua soya yenyewe utachukua asilimia 30. Chukua soya asilimia 30. Kwa maana mtoto anahitaji kiwango kikubwa sana cha vitu viwili vikubwa sana, carbohydrate kwa maana ya nguvu na protini kwa maana ya kujenga mwili wake. Ndio maana unaona hapo kwenye soya kidogo asilimia imepanda asilimia 30. Kwa hiyo hapo mwisho utakuwa na jumla ya asilimia 100. Kwa hiyo kama ni unga wako umeandaa kilo 10, basi tayari utakuwa na kilo 10 ambayo ina mchanganyiko tofauti tofauti kwa vipimo sahihi kitaalamu. Hivi ni vipimo ambavyo vimefanyiwa tafiti na vimekubaliwa viweze kutumika. Kama usiandae lishe kwa kuweka vitu vingi ukaamini kwamba ndio lishe bora, hapana. Hiyo sio lishe bora, hiyo ni lishe iliyokithiri. Yaani ndani yake kuna vitu vingi ambavyo mwili wala vingine hauvihitaji. Kwa hiyo tunaposema kama kuna watu wengine, okay, kuna watu wengine huwa wanapenda kutumia karanga kwenye kuandaa lishe ya mtoto, wanaweka karanga. Sasa unapohitaji kutumia karanga, mimi nikushauri kama mtaalamu ni kwamba ni vizuri karanga usichanganye, usichanganye hata siku moja, usichanganye. Karanga weka pembeni, yani andaa unga wako vizuri wa karanga pembeni peke yake, huku wewe changanya. Lakini nikupe formula tofauti kidogo. Kama utatumia karanga, nataka nikupe formula tofauti na hiyo niliyokwisha toka kuielezea. Kama utapenda kuweka karanga, basi nitakushauri utumie mahindi. Weka mahindi asilimia 62, weka mahindi asilimia 62 na uweke ulezi asilimia 13. Ulezi usiweke mwingi, nishatoka kusema hapo, ulezi una tabia ya kufunga choo hatari. Kwa hiyo usiweke ulezi mwingi. Na soya weka asilimia 18, asilimia 18 ya soya weka, kwa maana ya protini. Hapa tuna target kupata protini kwa mtoto ili aweze kukua vizuri, sawa eh? Ndio maana yake. Lakini na karanga utapima asilimia 7 tu. Kwa asilimia 7 karanga pima, ziweke pembeni, saga. Pima, weka pembeni, saga. Muda gani unatumia karanga sasa? Wakati wa kupika uji wako kwa ajili ya mwanao, unamwandalia chakula chake vizuri, basi ndio wakati wa kuchukua kiwango vijiko viwili tu, tunashauri vijiko viwili vya chakula. Chota vijiko cha kwanza weka, kijiko cha pili weka. Koroga uji wako uive vizuri, safi. Hapo itakuwa sahihi. Karanga hatushauri uchanganye na unga kwa sababu karanga una tabia ya kuwa na maji maji na mwisho wa siku unawahi kuoza. Unapovunda tunasema ule mvundo una tabia ya kutengeneza sumu aina ya aflatoxin ambayo ni sumu kwa mwili wa binadamu yeyote yule. Kwa hiyo hasa kama utampa mwanao, tunaweza kukuta inaweza kusababisha matatizo ya ini akiwa bado mdogo. Kwa hiyo usipende kuweka karanga. Sasa vipindi vinaendelea kuja juu ya elimu ya lishe. Tafadhali ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii, Na kuomba usubscribe hapo chini ili uweze kupata mfululizo wa vipindi vya lishe safi. Tutajifunza habari ya elimu ya lishe, tutajifunza mambo ya usindikaji, tutajifunza uzalishaji wa bidhaa mbalimbali na mtaalamu wako Bwana Fadhili Mohamed Kadesha Mwalimu aka. Naam, karibu sana. Chao.